Kesho inabidi twende beach.
Ah,
Yeah.
na nimemiss kweli kweli.
Mbona uko hujaniambia?
Ah, baba si umeingia jana kutoka safari.
Sasa nataka uje uende saluni ukang'ae, ukapendeze, uwake. Umeelewa? Uwake kweli kweli. Alafu ndo tutoke out. Yaani leo unamaliza shughuli zako na kwenda saluni. Sawa? Saluni ujiweke safi, ung'ae, upendeze zaidi hapa. Tukitoka kule umependeza sana.
Aisha, kwa nimemiss kwenda beach.
Kweli, mbona ukusema?
Ah, sasa ulikuwa haupo na umeingia jana tu.
Sasa nimekufuata hapa sebuleni ili ukaniandalie nguo. Umejisahau, unaanza usafi, twende huko. Hebu twende. Unaondokaje bila kuniandalia wewe?
Ni bado.
Niambie James. Poa poa, mambo vipi? Sikia. Ule unakumbuka kazi ya Tupa Mika? Ya, sasa hawa kesho wanatoka wanaenda bichi. Kesho wanaenda bichi, sasa sikiza. Ndio muda wenyewe wa kufanya kazi. Sijui unanielewa? Hmm? Tusimwangushe jamaa, tusimwangushe. Sikia. Mchongo uko hivyo. Kwa hiyo kesho mapema malizeni mchongo. Mapema kabisa, mimi nimewasikia. Sasa wewe wasiwasi wako nini mjomba? Mimi niko sehemu nzuri. Hapo sikilizeni, mimi nimechoka kuwa naosha na vyombo huko. Sawa? Fanyeni chapu. Mchezo uishe kesho. Haya, poa poa, nakuaminia jamaa wangu. Haina noma. Sawa, afu usinipigie simu mpaka mimi niwe nakutafuta, sawa? Wewe mida tu nikishajua ni saa ngapi wanatoka mimi nakutumia message. Fresh, maisha yanaendelea. Tunakutana alafu hapo hapo yaani mimi nitakupa information nzima. Poa.
Hivyo hili swala lilikuwa linatuchukua muda mrefu sana kulifanikisha. Nasikia? Hongera sana. Umecheza kama Pele. Kunipigia mimi simu umefurahisha hadi wazee.
Mimi nataka kusema kwamba hatupaswi kupoteza iwe muda wala dakika. Hatupaswi kukosea iwe kwa muda wala sekunde au dakika.
Naam.
Kila kitu kiende kwa kutokana na target zetu zilivyo.
Uko sawa.
Sasa
Sawa sawa. Na pia nisingependa wewe uonekane.
haswa na mimi hilo ndio kwa lengo langu kwamba nilitaka kusema hiyo kwamba hawapaswi kuniona mimi niwahi kurudi nyumbani.
Yeah. Yuko kwenye tageti za Mika. Kwa hiyo Mika na wazee watashangilia. Ama unasemaje?
Kweli kaka.
Hawa lazima wawe chakula cha wazee.
Sana enjoy.
Cha msingi fanya juu chini, wewe wahi kurudi, wasije wakakutambua, wasije wakakuona hapa.
Na hili ndilo ambalo nilikuwa nataka nisisitize. Sikiliza. Hakikisha hatupotezi hata sekunde, hata nukta. Mimi wasinitambue.
Yeah.
Sasa
Oh! Ah, miaka mingi sana rafiki yangu. Upo Mwanza?
Da. Unajua mimi sikufahamu eh?
Tusome wote shule ya msingi.
Mimi?
Yeah. Unaitwa Frank.
Hapana, umenifananisha. Mimi naitwa Limo.
Ah. Mimi naitwa Chisadi.
Da, inawezekana. Unajua duniani watu wawili wawili eh?
Basi samahani bro, samahani sana. Samahani.
Haina shida.
Samahani.
Usijali kamanda.
Mbona Limo? Mume wangu hata sijui.
Yaani mtu kapotea hapa hapa tu.
Hivi kawaje?
Eh? Yaani kapotea hapa hapa tu mtu.
Mama, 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 mama. Hongera sana. Kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Imekuwa ni shida kwa muda mrefu kumpata, lakini hatimaye tumemmiliki na tumemweka hapa.
Sawa sawa.
Cha msingi usisahau kumpaka dawa. Sawa?
Sawa sawa.
Ili mkuu amkute hapa siku ya kafara.
Sawa sawa.
Ili mkuu aje amshuhudie mwenyewe akiwa hapa. Mama, Lemo. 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 Lemo.
Hivi utakaa katika hali hiyo mpaka lini? Lazima ukubali kuwa mume wako amekufa. Na amekufa kweli.
Mama mdogo, hiyo kauli mume wangu mimi.
Haki, jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Reggae na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Squencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.